Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa, Anania na Safira. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye alijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uweza wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Nini cha kujifunza hapo? Roho Mtakatifu anatufundisha tuache uongo. Petro baada ya kutamka neno hilo, Roho Mtakatifu alikuwa anatembea naye, na imebaki kama shuhuda mimi na wewe tupate kuwa na hofu ya Mungu na kuzijua nguvu za Mungu. Petro alidanganywa, lakini Roho Mtakatifu alimshuhudia kwamba wameuza zaidi, lakini bado wakawa wanabishana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu hafichwi na chochote. Unaweza ukaficha kwa macho ya nyama, lakini kwa macho ya roho sio rahisi kulificha jambo. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuona, na Roho Mtakatifu ameunganishwa katika akili na maarifa. Ndiyo maana alimwambia, mmepatana kwa uongo, mme wako amekufa kwa uongo, na wewe angalia. Lile neno lilikuwa na nguvu sana, likapata kusababisha mauti. Lakini kwa nini itokee hivi? Fundisho kwetu ili tupate kuwa na hofu ya Mungu na kumwogopa. Ni kweli kulani, tumeambiwa tusilani na sio vizuri, lakini bado hili neno limebaki kwa ajili ya ushuhuda, tupate kuzijua nguvu za Mungu. Lengo ni kuwafanya watu wapate kumwamini Yesu Kristo kwamba alikuwa pamoja na mitume. Siri ya pili, mitume waponya wengi. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao watu walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaazimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi waume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu kutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi.
Na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu wa miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Nini cha kujifunza hapa kwa kutumia kivuli? Watu waliokuwa na shida walikuwa ni wengi sana. Kumbuka safari ya Yesu Kristo ya kuhubiri Injili ya miaka mitatu haikuweza kuwaokoa wote, bali ilibidi Yesu Kristo aende kwenye kiti chake akapewe mamlaka ili aweze kugawa roho, ndimi zitawanyike katika ulimwengu wote na kuongeza nguvu kwa upana, kwa sababu yeye hapo mwanzo alikuwa ni mmoja, lakini alipopaa akamimina Roho Mtakatifu, akamimina kwa mitume. Yule Roho Mtakatifu aligawanyika kama ndimi, kama upepo, na akapata kuenea kwa kasi, na injili ikapanuka kwa kasi, kwa sababu ilibidi aende. Pamoja na kwamba watu wenye shida waliofungwa hawakuisha, mpaka sasa tunao wanaishi na ni wengi wanateseka. Ni kwa sababu gani? Watu wengi hawajamwamini Yesu Kristo, na watu wengi bado hawajajua namna ya kuzipinga nguvu za muovu Ibilisi Shetani, kutumia imani iliyo imara ni ya Yesu Kristo. Ndiyo maana shida zinakuwa ni nyingi, na hata wale wanaomwamini Yesu Kristo bado hawajamimina roho zao kwa Yesu ili atawale maisha yao. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba Petro aliwaponya na bado ilifikia mahala akawa anatumia kivuli. Ni hali ya juu sana ya utakatifu, na hii Yesu Kristo aliiachilia, alimuimarisha mapema sana kabla hata Yesu Kristo hajaenda kumaliza misheni yake msalabani. Siri ya tatu, mitume wateswa. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata mitume, wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekalu, wakaanza kufundisha. Akaja kuhani mkuu, nao walikuwa pamoja naye. Wakamkutanisha watu wa baraza na wazee wote na wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani. Wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumeikuta imefungwa alama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango, lakini tulipofungua hatukukuta mtu ndani. Basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya, wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, litakuwaje jambo hilo? Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale waliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakiwafundisha watu. Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi wakawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe. Walipowaleta wakaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yenu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua, mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, Jihadharini jinsi mtakavyowatendea watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadhaa wa kadhaa nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu, kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema ya Yesu kwamba ni Kristo. Tunafundishwa nini hapa? Tuwe na imani kwa Yesu Kristo. Tukubali kumpigania imani yake kama jinsi walivyokubali kumpigania Yesu Kristo. Na hii nguvu ilianzia siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu akijawa ndani ya mtu, hata kama atapata dhoruba namna gani, hawezi kuacha. Na hilo ni neno Yesu Kristo aliongea mwenyewe kwamba atakapowakamata katika mikono yake watumishi wake, hamna mtu atakayewapokonya. Lilithibitika, lilithibitika. Hata leo tunashuhudiwa wale wote tulioitwa na Bwana kutumika kwa ajili ya kujenga ufalme wa Yesu. Tusirudi nyuma kwa hofu ya wanadamu, bali tumtazame Mungu tu. Tuangalie Mungu ndiye amebeba final ya maisha yote. Hivyo tunafundishwa, tunashuhudiwa sisi wana wa ufalme katika ulimwengu huu. Ili tupate kupona, ni lazima tuitetee injili ya Yesu Kristo. Ni lazima tumwamini Yesu Kristo. Ni lazima tumtukuze Mungu wa mbinguni. Tusikubali kuwasujudia wanadamu ambaye wana mwisho wao. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.